Hi guys, I'm Esther, and this is my YouTube channel, and I want to thank you people for getting or cooperating with what I'm about to talk. When you're getting there to my YouTube channel, please subscribe and God will bless you. Leo naongea kuhusu a living testimony. A person who is a living testimony. You may wonder why I'm saying a living testimony. Kuna ina area, kwa ile yenye naishi kwenye nimelend, kuna msee hivi. Huyu msee ni gent, alizaliwa bila figo. Ukifuatilia story yake, alizaliwa as a normal child. And the parents were very, very happy with the boy because they could see that the boy was in a jovial mood. He was playing with everyone. But the shocking thing is, when the boy was growing a day after a day or the day before or whatever, mtoto akaanza kuturn, mtoto akaanza kuwa na fever, cold. Wazazi wanaamka usiku, wanampeleka hosi, ama unakuta mtoto is like ako na epilepsy, anakaa tu anakodoa tu macho ama yani hata hauelewi. Na akapelekwa hosi. The doctors walikuwa wanampea tu dawa ati za kupigana na ule ugonjwa, ati wanajua ugonjwa ni upi, but bado hawaja realize that the boy hana the two kidneys. Haya, a year after mtoto akagonjeka na akarudishwa hosi, but the doctors decided to perform a operation, a surgery kwa huyu mtoto waone shida ni gani. But venye walipata hawakuambia wazazi, wakanyamaza na ile story. And then masiku zikuwa zimesonga songa, sasa ikakuwa worse. Akapelekwa hosi, akapelekwa KU, wakamkataa, then akapelekwa Aga Khan. Na venye alipelekwa Aga Khan, wakasema the boy hana two kidneys. But the parents were shocked. How? How? Mtoto hana kidney mbili na he's our favorite child. Okay, ndio ni katoi tu na unashangaa mtoto hana kidneys. Hasusu, huyo ni mtoi. Na akagrow hivyo. The doctors decided to take the boy wakiwa Kenya akafanyiwa surgery, brother yake akadonate kidney yake akaekwa, but haikumatch. So they decided to take him India kwenye alifanyiwa operation ya pili. Na alipofanyiwa, babake alidonate. His father was 76. He donated because he loved him so much. He was saying, it's better I die and my son live and I will die peaceful. Then, after some time, haikumatch in fact, na the man was announced dead. Because he was weak na amedonate. Wanasema kupigana na hali ya yani shida za mwili inakuwa difficult. And then akakufa hivyo. But the boy was afraid. How? How my dad died? He died because of me. He died because he was trying to help me to have better life, to live like other people or to live a normal life. Living without kidneys is not a good life. Hebu experience bila macho haya mawili, hauoni, you blind. Sasa hii ni macho. Je, without kidneys haususu, no urinating. The shocking thing, aliishi kwa more than 20 years bila kuurinate. That is the worstest thing ever.
Yake anapika crisps, anapika njugu karanga na anauza different, anazipeleka different places like in a supermarket, kwa community supermarkets, kwa duka. Aliomba kitu moja: "I don't want to be a beggar. God, give me strength." That's the point that I want you to understand, my people. Usiwahi pata, yani pata shida kidogo, unashinda ukisema, "Oh, niko na shida, oh, niko na shida." There is those who are living because God want them to live, to show you that si kila saa, si kila kitu inaweza tuma uishi hii dunia. Huyo hana kidney na anaishi. Si huyu wewe una break up na partner wako.